Hi, dear listeners, viewers, welcome again in this lesson concerned about the novel called The Concubine, written by Elechi Amadi. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige, or Teacher Kadonji, a man of literature. Dear students from Form 3 and Form 4, listen carefully what I'm going to tell you. Asante sana barabara, mpenzi msikilizaji, mtazamaji. Leo naenda kuongelea riwaya inayoitwa The Concubine iliyoandikwa na Elechi Amadi mwaka 1966. Hii The Concubine, yaani Hawala, inazungumzia mwanamke aliyewahi kuolewa au kulala na wanaume mbalimbali. Kila mwanaume aliyekuwa anapita naye katika ndoa au mahusiano alikuwa anaaga dunia, yaani alikuwa anakufa akiingia na mahusiano naye. Hii The Concubine inazungumza masuala gani? The Concubine inazungumzia tamaduni za Kiafrika hasa hasa katika nchi ya Nigeria. Na The Concubine, mwandishi Elechi Amadi amemweka muhusika mkuu, yaani Ihuoma. Huyu ni mwanamke ambaye ndo anayebeba kitabu kwa ujumla, na kitabu kinazungumza masuala ya African traditional, yaani tamaduni za Kiafrika, hasa hasa masuala ya marriage, yaani ndoa. Ndio maana huyu mwanamke kamchora, kamuonesha kwamba ni mwanamke yeye ambaye hajawahi kufurahia ndoa yake, yaani alikuwa anapita na wanaume mbalimbali. Kila mwanaume aliyekuwa anapita naye alikuwa anakufa, yaani alikuwa anaaga dunia. Kwa mfano, mume wake wa kwanza kabisa anaitwa Emenike, ambaye aliwahi kuishi naye miaka 6 na kuzaa watoto wawili, lakini baadaye aliaga dunia. Baadaye akaanza kupita na wanaume mbalimbali. Kila mwanaume aliyekuwa anapita naye alikuwa anakufa, yaani anaaga dunia. Lakini sababu gani ambayo inasababisha huyu mwanamke akiolewa na wanaume mbalimbali lakini wote hao wanaume walikuwa wanaaga dunia? Kwa sababu ya Sea King. Sea King huyu ni mzimu, ni mzimu ambaye unaonekana kwamba huyu mwanamke Ihuoma alipendwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, yaani alikuwa na lengo la kumuoa yeye. Ndio maana alikuwa ana wivu mkubwa sana kwamba yeye mwanamke huyu asije akaolewa na mwanaume na akaishi naye muda mrefu. Ndio maana mume wake kabisa wa kwanza anaitwa Emenike aliweza kuaga dunia, pamoja na wengine wahusika kina Ikweme pamoja na kina Dume waliaga dunia. Kila mwanaume aliyekuwa anaishi katika kile kijiji alikuwa anaaga dunia. Kwa mpenzi msikilizaji, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, a man of literature. Mimi kazi yangu ni kutafsiri kazi za fasihi, hasa riwaya, tamthilia, mashairi. Pia ni mwandishi wa mashairi mbalimbali, riwaya pamoja na tamthilia pamoja na essay mbalimbali. Sasa mimi naenda kuendelea na uchambuzi wa hii novel inayoitwa The Concubine iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri kabisa Elechi Amadi. Huyu ni mtu anakaa Nigeria. So let us proceed. The title of the novel. The title of this novel, The Concubine, is neither ironical or symbolic. There is a straight. It is all about the beautiful, hardworking and the courageous woman. Yaani mpenzi msikilizaji, hasa mwanafunzi kutoka kidato cha 3 na cha 4, hapa tunaangalia title of the novel, yaani kichwa ya riwaya, kwamba riwaya yenyewe The Concubine inahusiana na kilichopo ndani au hapana. Riwaya yenyewe ni direct title ambayo inajaribu kumzungumzia mhusika mkuu anaitwa Ihuoma. Ndio maana kwamba the title of the novel talk about the concubine who is Ihuoma, ambayo inajaribu kumzungumzia mhusika mkuu kabisa ambaye ni Ihuoma, whom despite her God's ways of hearing, Ihuoma should not be made, but she could be someone concubine. Anatuambia kwamba Ihuoma yeye amekuwa ni mwanamke ambaye amejengwa au amekuwa ni mwanamke yeye ambaye hajawahi kuolewa. Yaani kila mwanaume aliyekuwa anamuoa alikuwa anakufa. Ndio maana mume wake wa kwanza kabisa ambaye Emenike alikaa naye miaka 6 na kuzaa watoto wawili, lakini baadaye aliuawa. Na wengine ambao walikuwa wanajaribu kupita naye walikuwa wanauawa kwa sababu ya Sea King aliyekuwa anaona wivu, kwa sababu kila mwanaume alikuwa anapita anaaga dunia.
According to the medicine man Anyika, behind this woman there is a powerful and dreadful spirit who is seeking. Such spirit is jealous and kill every human beings who dares to marry Ihuoma. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba huyu mama yani huyu Ihuoma, yani the concubine, yani hawala ambaye yuko anapita na wanaume mbalimbali, yeye alijengea kwa sababu ya zile imani ya ile jamii, kwa sababu yeye huyu mama Ihuoma alikuwa anapita na wanaume mbalimbali, lakini walikuwa wanauawa kwa sababu ya wivu wa Sea King. So let us proceed with another element, which is setting. Setting, as we know that is a place where literary work takes place. The novel is set in Nigeria in rural area during pre-colonial era. Hapa tunaangalia kwamba mandhari ya hii riwaya The Concubine imechukuliwa maeneo ya Nigeria. Ndio maana mwandishi Elechi Amadi ni mtu wa Nigeria ambaye amechukulia katika kijiji kinachoitwa Omokachi. So, and also let us look another element, which is style. Style which used in this novel is like dialogue and the use of songs. Tukiangalia katika hapa mtindo aliotumia huyu mwandishi Elechi Amadi, ametumia dialogue, yani mazungumzo baina ya mtu mmoja na mwingine. Ndio maana kuna mazungumzo kati ya Nadi pamoja na Ihuoma. Ukiangalia ukurasa wa 69 utaona mazungumzo haya hawa watu wawili. And also the use of songs is shown page 8. Tukaangalia ukurasa wa 80 tunaona kwamba kuna mwandishi katumia nyimbo mbalimbali. Kwa hapo ni style au mtindo aliotumia mwandishi Elechi Amadi. And also let us look another element of literature, which is a plot. Plot, as we know that, is an arrangement of an event in a literary, kwamba ni mpangilio wa matukio katika kazi ya fasihi. The author Elechi Amadi has arranged the story into 30 chapter. Tukiangalia mwandishi mwenyewe Elechi Amadi ameandika novel yake ina chapter 30, yani ina sehemu 30. Ndio maana ukiangalia kitabu chenyewe ni kikubwa sana, kina peji zaidi ya 245. But the flashback style, there is a flashback style for in the beginning of the novel is seen the incidents of fighting between Madume and Ihuoma. Such incidents is followed by the death of Emenike. Hapa tunaangalia kwamba mwandishi Elechi Amadi anatupa flashback, yani matukio amerejea. Tukio la kwanza kabisa kaanza kuonyesha kwamba kuna tukio la kugombana kati ya Madume pamoja na Ihuoma kwa sababu ya mipaka la eneo mashamba, walikuwa anagombania kesi ya ardhi. Ndio maana mwanzoni kabisa katuelezea kwamba kitabu kimeanza tu na tukio ambalo ilikuwa inastahili liwe tukio la mwisho, yani ugomvi kati ya Madume na Ihuoma. Kwa hiyo flashback zimetumika sana kwenye hii kitabu. Later on, the author reveals the origin of Madume and the Emenike conflict as well as the secret behind Emenike death. Baadaye mwandishi karejea mwanzo kabisa wa kitabu katuonyesha kwamba kuna migogoro kati ya Madume na Emenike, na huo mgogoro ni mgogoro wa ardhi, lakini mwisho wa siku Emenike akauawa. Kuuawa kwa tatizo, kwa na tatizo kwa kuuawa kwa sababu ya imani zilizokuwa zina ile kijiji kilikuwa kinachoamini kwa masuala ya kishirikina, lakini baadaye Emenike aliuawa na masuala ya kishirikina. Therefore, regarding this arrangement, it can be proved that there is a flashback style because the event which we are supposed to be at the end of the story have been put in the beginning of the story. Ndio kabisa hapo ukiangalia story tulioambiwa, ukiangalia mwanzo kabisa wa kitabu imeonyeshwa ni matukio ambayo ilikuwa ni tukio la mwisho kabisa, lakini baadaye mwandishi Elechi Amadi katuonyesha tukio la mwanzo katikati ambayo ilikuwa ni mgogoro kati ya nani? Ni mgogoro kati ya Madume pamoja na Ihuoma. Asante sana. And also let us look on another element of literature, which is characters. As you know that character is the people portrayed by author in a literary work. Hao ni wahusika wanaotumiwa na mwandishi katika kazi ya fasihi. The first character is called Ihuoma. Ihuoma, she is the main character of the novel. Huyu ni mhusika mkuu katika hii riwaya. She is a beautiful, hardworking and courageous woman in Omokachi Village. Tukiangalia kwamba huyu Ihuoma ni mama au ni mwanamke mrembo sana na ni mchapakazi na pia ni mjasiri katika kijiji cha Omokachi Village. She lived in good ways of having. She also used to settle quarrels among the women in her village and she offered advice to other women. Tukiangalia kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anapenda ni mtu anayetoa ushauri sana katika sasa kwa wanawake waliokuwa wanaishi katika kijiji cha Omokachi. She is Emenike wife and mother of Nona and Azubunike. She suffered her husband death. Tukiangalia kwamba Ihuoma huyu alikuwa ni mke wa Emenike pamoja alikuwa ni mama wa kina Nona pamoja Azubunike ambaye alikuwa anapambana hadi mwisho wa kuuawa kwa mume wake. She has powerful spirit behind her who destroy every man who dared to marry her. Hii inasemekana kwamba Ihuoma ni mwanamke aliyekuwa anaishi katika kijiji cha Imokachi, lakini ambaye hajawahi kuishi au kudumu ndoa yake pale alipokuwa anaoana na wanaume mbalimbali, maana kila mwanaume alikuwa anaoana naye alikuwa anakufa. Kwa ile jamii ilikuwa inaamini sana katika masuala ya mila potofu. She once repeated Emenike, but later on she fell in love with him and she agreed to marry him. Kwamba inasema kwamba yeye alijaribu kuingia mahusiano pamoja na watu wengine, lakini alikuwa anajaribu kukataa. She protested against the exploitation which was done by fishermen to the traders. Hapa Ihuoma alikuwa anaonekana ni mama au ni mwanamke aliyekuwa anapinga dhidi ya unyanyasaji kati ya mvua samaki aliyekuwa ananunua bidhaa zao, yaani mazao kwa bei ya chini. Also let us look another character called Ikweme. Ikweme, he is a hardworking, supportive short to his family and his courage characters. Unaona kwamba inasemekana kwamba huyu Ikweme alikuwa ni mchapakazi sana na alikuwa anasaidia familia yake kwa shida mbalimbali na pia alikuwa ni mjasiri. He fell in love to Ihuoma, but when she rejected him, he made Ahuole. Kwamba yeye alimpenda Ihuoma, inasemekana kwamba alimpenda Ihuoma, lakini baadaye mwanzoni alikuwa hangaika sana, alikuwa anakataa. When his marriage with Ahuole broke, he came back Ihuoma and wanted to marry her again, lakini mwisho wa siku aliweza kumwoa Ihuoma, lakini mwisho wa siku aliuawa. He used to question about exploitation done by fishermen, kwamba na yeye alikuwa anajiuliza swali, alikuwa na fight against ule unyanyasaji kati dhidi ya huyu mvua samaki. And also let us look another characters called Emenike. He is a Ihuoma husband and father of Nona and Azubunike. Hapo tunaona kwamba huyu alikuwa ni mme wa Ihuoma pamoja na baba wa Nona na Azubunike. He is among the best wrestlers in the village, kwamba alikuwa huyu ni mpiganaji. Umaarufu wa Emenike alikuwa ni mpiganaji katika kijiji cha Omokachi. He has a conflict with Madume, kwamba aliingia mgogoro na Madume dhidi ya ardhi. His death is attributed to the spirit behind Ihuoma, kwamba mwisho wa siku aliuawa kwa sababu ya imani ya ile kijiji. And also let us look another character called Nadi. Nadi is Emenike's brother and Ihuoma brother-in-law, kwamba huyo alikuwa ni kaka yake na Emenike na shemeji yake na Ihuoma. He is also Magbach husband, kwamba alikuwa ni mme wa mama aliyekuwa anaitwa Magbach. He is hardworking, courageous and supportive characters. He support Ihuoma in every aspect of life, kwamba alikuwa ni mchapakazi na pia alikuwa na support familia yake pamoja na familia ya kaka yake ambaye Emenike alipofariki akaanza kuihudumia familia, yaani alikuwa anamsaidia kumsaidia Ihuoma shida mbalimbali. And also let us look another character called Wigwe. Wigwe, he is Adaku's husband, Ikweme father. Hapo tunaona kwamba alikuwa ni mume wa Adaku na Ikweme alikuwa ni baba yake. He once disagreed Ikweme marriage prepared toward Ihuoma and he forced him to marry Ahuole, kwamba huyu Wigwe alikuwa alikataa kabisa na ndoa ya Ikweme kumuoa Ihuoma na alimwambia kwamba amuoe Ahuole. Later on he supported the marriage idea between his son and Ihuoma. Baadaye Alimkubalia mtoto wake amuoe Ihuoma. He uses to listen and follow the advice given by his wife. Alikuwa ni mtu aliyekuwa anamsikiliza mke wake. And also let us look another character called Adaku. She is Wigwe's wife and Ikweme mother, kwamba alikuwa ni mke wa Wigwe pamoja na mama wa Ikweme. Like her husband, she once disagreed Ikweme marriage, proposed to marry Huore, but later supposed to marry idea between her son and Ihuoma, kwamba na yeye alikuwa alikataa mwanzoni kwamba mwanaye Ikweme amuoe Ihuoma, lakini baadaye walikubaliana kumwoa Ihuoma. She has strong convincing power to the man, kwamba alikuwa ni mama aliyekuwa anamconvince, anamshawishi mume wake. And also let us look another character called Nwona. He is Imenike and Ihuoma son, kwamba alikuwa ni mtoto wa Imenike na ni mtoto wa Ihuoma. He is naughty boy and like to be free. Alikuwa na mtoto alikuwa anapenda kuwa huru, yani hataki masuala ya mzozo. He accidentally killed Ikweme when trying to shoot a lizard who was to be used for the sacrifice, kwamba alimuua Ikweme kwa bahati mbaya pale alikuwa anampiga mjusi, lakini ile jiwe lilikuwa limeelekea kwa Ikweme, lakini akawa amemuua. And also let us look another character called Nenda. Nenda, she is a wife, kwamba alikuwa ni mke wa Iwoji. She loves her neighbor Ihuoma and support her, kwamba alimpenda jirani yake Ihuoma na alikuwa anamsaidia kwa kazi mbalimbali. Ikweme uses her to pursue Ihuoma about his marriage proposal, but she did not succeed. Ikweme alikuwa anamtumia Nenda kwa kumshawishi kwamba Ihuoma amkubaliane ili waoane, lakini hakufanikiwa. And also let us look another character called Ahuore. Ahuore, she is a daughter of Wakbara, kwamba alikuwa ni mtoto wa Wakbara. She is Ikweme wife, kwamba alikuwa ni mke wa Ikweme. She is dull who kept on crying much even for small misunderstanding with her husband, kwamba alikuwa ni mwanamke alikuwa mwenye hisia za kulia karibu sana, maana kitu kidogo tu akikosewa alikuwa analia sana. She believed to have evil spirit in her head, kwamba yeye alikuwa anaamini katika masuala ya mizimu au shetani, yaani kitu kidogo yeye alikuwa na ndoa yake ilikuwa haidumu, alikuwa anaamini kwamba alikuwa shetani anamuongoza katika maisha yake. Due to her frequent quarrels with her husband, she convinced her mother to make love position of Ikweme. Mama yake alimshawishi kwamba ajaribu kujitahidi sana kumshawishi mume wake ampende zaidi. And also let us look the last character called Nokokelo. Nokokelo, he is a chief rainmaker and the leader of Okomokachi village, kwamba huyu alikuwa ni mzee aliyekuwa anahusika masuala ya kutengeneza mvua, pamoja alikuwa ni kiongozi wa kijiji cha Omokachi. He is the most respected and feared person in Omokachi, kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa anaheshimika sana na alikuwa anaogopeka katika kijiji cha Omokachi. He used to conduct sacrifice. So let us look another element of literature, which is themes. Themes, as we know that is the main idea that we get in a literary way, kwamba tunapata kwamba haya ni mawazo tunayopata baada ya kusoma kazi ya fasihi. The main theme is about African traditions such as traditional dance, food, medicine, dressing style, marriage, religious belief in gods. Hapa tunaangalia dhamira kuu ya hii riwaya The Concubine inajaribu kuzungumzia African tradition, tamaduni za Kiafrika. Kwa mfano tamaduni za kucheza, vyakula vya Kiafrika, ndio maana kuna viazi mbalimbali ukiangalia ndani ya kitabu. Medicine, kuna dawa, kuna nyika ambayo kuna dawa za Kiafrika, kuna dressing style, namna ya uvaaji, marriage, ndoa za Kiafrika za kutoa mahari, pamoja na religion na dini ambayo kwa naamini katika miungu. So traditional beliefs, belief in witchcraft, example, the people of Omokachi believe that the divine priest can tell all problems through divination. Example, the medicine man Anyika used to divine when the different matters were brought to him. Hapa tukiangalia kwamba imani za Kiafrika walikuwa naamini mambo gani sasa? Hapa walikuwa naamini katika masuala ya miungu, Walikuwa wanapiga ramli, lengo lao wajibiwe na kusaidiwa shida zao mbalimbali. Ndio maana ukiangalia hapa kuna Nyika. Nyika huyu ni mganga wa kienyeji ambaye alikuwa anatengeneza dawa kwa ajili ya kupiga ramli na kutengeneza mazindiko mbalimbali katika kijiji cha Omokachi. Example, the divine on the marriage idea between Ihuoma and Ekwueme. They also believe that such divination must be paid, otherwise they would not be light. Furthermore, they believe that when one behaved unusually, he must have been bewitched, that when Ekwueme started to behave. Hapa tukiangalia kabisa muhusika mkuu Ihuoma alipouawa mume wake Emenike, lakini baadaye akawa amejaribu kupita na wanaume mbalimbali na kila mwanaume aliyekuwa anapita naye alikuwa anauawa, lakini mwisho wa siku akaja akaolewa na mhusika mwingine ambaye alikuwa ni adui yao kabisa, alikuwa anaitwa Ekwueme. Lakini Ekwueme alipomuoa wakawa wameandaa masuala ya kufunga ndoa, lakini siku hiyo wamefunga ndoa, Ekwueme aliweza kuaga dunia kwa sababu ya wivu wa Sea King. Ndio maana ukiangalia kabisa kwamba ukiangalia Ekwueme aliweza kuuawa pale alikuwa amejiandaa na masuala ya kufunga ndoa, lakini siku hiyo akawa ameweza kuuawa. Ndio maana masuala ukiangalia dhamira kubwa kabisa hii riwaya, yani novel The Concubine, inajaribu kuzungumza tamaduni za Kiafrika. Na tamaduni zipi sasa? Kama masuala ya mila potofu au mila za Kiafrika ambao walikuwa naamini. Ndio maana ukiangalia hadi jamii za leo wana mila zao ambao wanaamini kwamba kuna miungu yao ambao wanaamini kwamba Mungu fulani akisema jambo hili hapa ni ukweli katika jambo. Maana yeye alikuwa anaambiwa na wazee fulani kwamba usije ukamwoa huyu mama utauawa, lakini alikuwa haamini hiyo kitu, lakini mwisho wa siku na yeye akawa ameuawa, akawa amejiandaa kwa ajili ya ile sherehe. Another traditional belief is that the people in this society believe that there are some people who have got spirit power and that they can communicate with the gods. Hapa tukiangalia kwamba kuna imani zingine za kishirikina kwamba watu walikuwa wanaamini masuala mengine. Ndio maana example, Nwoke is believed that he is a spiritual power full enough to control land in the Nwoke. Kwa mfano tukiangalia mhusika anaitwa Nwoke, yeye alikuwa anaamini yeye ndo alikuwa ana nguvu za giza katika kuizuia mvua katika jamii ya Imokachi. So let us look at the question of marriage. The question of marriage, in this question of marriage, Elechi Amadi has reflected it in different ways. Some of the marriage are stable while others unstable. Tukiangalia kwamba katika swali inayohusiana, ukiangalia hii riwaya inajaribu kuzungumzia swala dhidi ya ndoa. Ndio maana ndoa katika hii jamii ya Omokachi ilikuwa ni shida, ilikuwa ni kitishio. Maana sasa Elechi Amadi amemtumia huyu mama katika kijiji cha Omokachi nchi ya Nigeria kwamba ni mama ambaye hajawahi kufurahia ndoa yake, maana kila mwanaume aliyekuwa anamuoa alikuwa anaaga dunia. Ndio maana ilikuwa ni shida sana, ndoa zilikuwa hazidumu. Ndio maana ukiangalia example, Wigwe and Adaku marriage is stable, also Obuchi and Okachi and others. Tukiangalia kuna ndoa zingine zilikuwa zinadumu kulingana tamaduni jinsi walivyokuwa wamejiandaa. Ndio maana kuangalia ndoa ya Wigwe pamoja na Adaku ni ndoa zilizokuwa zimetulia. On the contrary, some are unstable. For example, Ekwueme and Ahuole marriage, but due to the fact that Ekwueme was forced to marry Ahuole, forced to marry, ambapo tunaweza kuona kwamba kuna forced marriage inayojaribu kujitokeza kwamba Ekwueme yeye alikuwa analazimisha kumwoa Ihuoma, lakini wazazi wake walikuwa hawataki kwamba amuoe, lakini mwisho wa siku kilichomkuta, mwisho wa siku akawa ameweza kuuawa, kwa maana kabishana wazee na taratibu za ile jamii jinsi ilivyokuwa inaamini. It is also clear that in the society given there are polygamy marriage. That is why once Ihuoma told Ekwueme that if he does not marry the second wife, people would think she is selfish. Hapo tunaanza kuangalia kwamba yeye huyu Ekwueme aliweza kuachana na mke wake wa kwanza, alikuwa anaitwa Ahuole. Yule alipoachana ndio maana akaja kumuoa baadaye huyu Hawara, yani the concubine. Concubine inayozungumza ni nani? Ni Ihuoma. So let us look another themes, the second themes, which is exploitation. Tuangalie kwamba dhamira nyingine ya pili, unyanyasaji, exploitation. The fisher used to exploit trade who were selling their farm produce at the village market. Such rhinos used to buy such products so cheap that the trader got no profit. Ihuoma was protesting that to Ekwueme that she had sold 20 price yam. Hapo tuangalia kuna unyanyasaji.
Unyanyasaji kati ya nani? Unyanyasaji tunaozungumzia ni huyu mvua samaki, fisherman. Yeye alikuwa anawanyanyasa sana hawa watu waliokuwa wanafanya biashara ya mazao, alikuwa ananunua kwa bei ya chini sana kwa kulazimisha, ndio maana alikuwa anapata hasara kubwa sana. And also let us look another themes, which is the third themes, disunity. Some people in the society seem to be disunity and that is why they suffer with problem for exploitation. Hapa tunaangalia kwamba kutokuwa na umoja, disunity, kutokuwa na umoja. Ile jamii ilikuwa haina umoja, ndio maana walikuwa hawajaungana dhidi ya kupigana na dhidi ya unyanyasaji wa fisherman. Ihuoma suggests that all the traders must unite and make rules which will help them to overcome the problem of exploitation which is done to them by fishermen. But Ekwueme said that no rule will work because most of the traders agreed, which shows that they are disunited. Hapa tunaangalia kwamba Ihuoma alijaribu kuwashawishi wafanyabiashara wenzake kwamba waungane, wapinge dhidi ya huu unyanyasaji, lakini Ekwueme akamwambia kwamba mara zote wafanyabiashara hawana umoja kuwekana dhidi ya hiyo issue. And also let us look another themes, which is the role and the position of women. Tuangalie kwamba kazi na nafasi ya mwanamke katika jamii. The author has portrayed women in different and various aspects as follows. Hapa tuangalie mwandishi mwenyewe Elech Armad amemuonyesha mwanamke kwa namna mbalimbali. Ya kwanza, women as hard working, example Nenda and Ahuole. Hapa tuangalie kwamba mwandishi mwenyewe kamuonyesha mwanamke kama mchapakazi, ndio maana kamtumia Nenda pamoja na Ahuole. Hawa ni wanawake walikuwa wanapambana sana, wanashinda shambani kujihusisha na kilimo cha viazi. And also women portrayed as a supportive, example Ihuoma supported Wigwe and Adaku called down Ekwueme until he was proved fine. And also Nenda used to support the neighbor Ihuoma. Hapa tunaangalia kwamba mwanamke anaonyesha kwamba ni mtu aliyekuwa anatoa support kwa watu wengine. Kwa mfano akamtumia Ihuoma, alitoa support dhidi ya Wigwe and pamoja na Adaku kumshawishi kwamba mtoto wao waruhusu aolewe. And also women portrayed as caretaker to the family, example Ihuoma. Hapo tunaangalia mwanamke tena akachorwa kama mama wa familia, yani ambaye mama wa familia. Kwa mfano Ihuoma ambaye kwa anapenda watoto wake pamoja na mume wake. And also women portrayed as advice, example Ihuoma used to advise other women. Ambapo tunaona kwamba mwanamke pia kachorwa kama mshauri, ndio maana Ihuoma akamtumia, alikuwa anajaribu kuwashawishi wanawake wengine katika kijiji cha Umakachi dhidi ya ndoa. And also let us look another themes, which is the fifth themes, love affair. Tuangalie dhamira nyingine ya tano ambapo masuala ya mapenzi au upendo dhidi ya watu. And authors also reflected love affair but in different ways. Some bad immoral love affair, while some had formal. For example, Ihuoma and Ekwueme has formal love because they want their love to be official in marriage stage. Hapa tunaanza kuangalia kwamba love affair, ule upendo sasa wenyewe ambaye yeye mwenyewe, kwa sababu huyu mwanamke au hawala ambaye the concubine mwenyewe Ihuoma, yeye alikuwa anapita na wanaume mbalimbali, lakini walikuwa wanaweza kuuawa. Lakini sasa wenyewe Ekwueme amempenda Ihuoma amuoe, maana amekuwa ameshapanga ndoa yao wahalalishe iwe official ijulikane, lakini mwisho wa siku ameambiwa kwamba hataweza kuishi naye, lakini mwisho wa siku Ekwueme ameuawa. Kwa hiyo tunaona kwamba love affair, kwa sababu alikuwa anataka ndoa yake aihalalishe kwamba ajulikane kwamba huyo mwanamke kwamba amemuoa, maana alikuwa maisha yake anakaa kama hawala, maana alikuwa anaishi na wanaume mbalimbali. And also let us look another themes, with the six themes. Dhamira ya sita tuangalie protest, upingaji. In the society some characters protested against direct and various issues. Tuangalie kwamba kuna baadhi ya wahusika walikuwa wanapinga dhidi ya matukio mbalimbali au uovu mbalimbali uliokuwa unajitokeza. Ihuoma protested against exploitation which was done by fishermen to them because fishermen used to buy their product cheaper. Hapo tunaangalia kwamba Ihuoma alikuwa anapingana dhidi na unyanyasaji wa mvua samaki aliyekuwa anawanyanyasa kwa kununua bidhaa zao kwa bei ya chini. Ihuoma protested against the marriage proposed brought to her by Ekwueme, but later on they agreed to marriage Ekwueme.
Hapa Ihuoma yeye alipingana dhidi ya masuala ya ndoa, maana Ekwueme mwanzoni alimkatalia kwamba asije hawezi akamuoa, lakini mwisho wa siku akawa ameolewa. Ekwueme protest against Anyika's divination that they should not marry Ihuoma for that she is unusual. Ambapo tunaona kwamba Ekwueme na yeye alikuwa anapingana dhidi ya Anyika, maana Anyika huyu mganga wa kienyeji alikuwa anaamini kwamba, alikuwa anamwambia kwamba hawezi akamuoa Ihuoma, maana mizimu imekataa, maana mwisho wa siku utaweza kuuawa mpaka upige zindiko, lakini alimkatalia. He protested against marriage between him and Ahuore, maana alikuwa alipingana zaidi kati ya ndoa dhidi ya yeye pamoja na Ahuore, maana Ahuore mwisho wa siku waliweza kuachana. And also let us look another themes, which is disappointment. Disappointment, as we know that Ekwueme was disappointed when once Ihuoma rejected her in front of his father Wigwe. He was to marry Ahuore against his wishes. Hapa tunaweza kuona kwamba Ekwueme yeye tunaweza kuona masuala ya disappointment inamaanisha kwamba ni tamaa. Kuna tamaa ambayo imejaribu kuonyesha kwamba kati ya Ekwueme yeye alikuwa na lengo la alimtamani Ihuoma amuoe, lakini wazazi wake, kwa sababu wazazi wake walikuwa walimkatalia kwamba asije akamuoa. And also Ihuoma was disappointed when Ekwueme used to follow her several times at her farm despite Ekwueme marriage with Ahuore. Tunaweza kuona kwamba Ihuoma yeye alikuwa anafuatwa na Ekwueme mara kwa mara akiwa shambani, lakini alikuwa anamkatalia. And also let us look another themes, which is land alienation, unyang'anyi wa ardhi au unyanyasaji wa ardhi. Madume inherited Ekwueme plot of land, some things which led into big conflict between them. Hapo tuanza kuangalia kwamba kulikuwa kuna conflict kati ya Madume pamoja na Ekwueme, lakini Ekwueme alipouawa ile ardhi ya Ekwueme aliilisi Madume, alichukua kwa mabavu, ambayo alikuwa anaingia kwenye conflict pamoja na familia ya Ekwueme, lakini alichukua kwa mabavu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna land alienation. So let us look another element of literature, which is conflict. Conflict, as you know, that is a misunderstanding between two people or group of peoples. So the main conflict in this novel, which is a social conflict, ambapo tunaangalia kwamba migogoro mbalimbali na mgogoro uliobebwa kwenye hii riwaya, mgogoro mkubwa tunaangalia ni mgogoro wa jamii. Mfano, Imenike and Madume, they had a conflict over land which led them into fight, and Madume attracted his upon violent later on Imenike dead of lock chest. Hapo tunaangalia kwamba kuna mgogoro kati ya Imenike pamoja na Madume. Na huyu Madume ni mtu ambaye ni mkorofi sana katika kijiji cha Omokachi, maana alikuwa yeye anagombana sana na majirani zake dhidi ya ardhi. Ndio maana aliingia kwenye mgogoro kati ya Imenike, lakini mwisho wa siku Imenike akawa ameuawa, na yeye ilikuwa inamaanisha kwamba Madume yeye alimfanyia uchawi, maana aling'atwa na nyoka na alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kifua, maana Imenike alikufa na tatizo la kifua. And also conflict between Madume and Ihuoma on land and wanted to marry Ihuoma but she refused. Hapa tunaangalia kuna migogoro mwingine kati ya Madume pamoja na Ihuoma dhidi ya ardhi, lengo lake alikuwa anamkatalia. And also another conflict between Madume versus village elders, example Chima and Webilo. Hapa tunaangalia kuna migogoro mbalimbali kati ya Madume pamoja na wazee wa kijiji, kwa mfano mzee Chima pamoja na mzee Webilo, mazidi ya ugomvi wa Madume, maana Madume alikuwa ni mtu mwenye ugomvi sana katika kijiji cha Omokachi. And also another conflict between Ihuoma and Ekwueme. Wanted Ihuoma for marriage but refused. Hapa tunaweza kuangalia kwamba Ekwueme alimtamani, alimpenda Ihuoma amuoe, lakini mwanzoni ile ndoa walikuwa hawapatani, lakini mwisho wa siku akawa amemuoa. Alipomuoa, lakini mwisho wa siku wamejiandaa kufunga ndoa, Ekwueme aliuawa. And also let us look a figure of speech. Figure of speech which is first simile. Simile which used in this novel as we see in page number 45. Tunaanza kuangalia kwamba simile ambazo ni tashbia. Kwa mfano ukurasa wa 45 tunaweza kuona kwamba kuna simile iliyotumika. Ndio maana simile tunaweza ni zile viunganishi vilivyotumika like or as. Your fufu balls are as big as the head of a baby. Kwamba hiyo hatutumii tashbihi ambazo hazitumii Viunganishi, ndio maana kuna yenyewe inatumia as au is. Kwa mfano ukurasa wa 45. And also let us look on metaphor. Metaphor hizi zinatumia viunganishi. Kwa mfano, Wallace was unhappy, Lord him head and he just had carried it. Kwa hiyo kuna matumizi ambapo kuna metaphor iliyotumika ambayo imeonyesha ukurasa wa 140. Matumizi ya haitumii hii metaphor, haitumii viunganishi, lakini simile inatumia viunganishi kama like na as, lakini metaphor haitumii viunganishi. And also let us look another figure of speech which is personification. As an example, in page number 213, look, the sun is going to Chiole now. Hapo tunaangalia personification, tunafahamu kwamba ni ile hali ya kitu kupewa jina ambayo hakina sifa ya kufanya hicho kitu. Kwa mfano wanatolea mfano mtu anapewa anaitwa jina la chair, ambayo kimaanisha kwamba chair tunafahamu ni kiti, lakini yakimaanisha kwamba ni mwenyekiti. Ndio maana ukiambia kwenye hii personification nasema kwamba look, the sun is going to Chiole now, ambapo tunaangalia kwamba angalia jua linavyoenda kwa Chiole, ambapo kwamba jua halina uwezo la kutembea au kwenda sehemu fulani. And also let us look another figure of speech which is symbolism. As we know that symbolism is something that is tend to represent something else, ni kitu kinachosimama kuwakilisha kitu fulani. Kwa mfano symbolism zilizotumika kwenye hii novel The Concubine, kwa mfano snake symbolize evil spirit. Snake imekaa ikiwakilisha shetani. And also symbolism an arrow. An arrow symbolize fighting, ambayo shown in page 215, ambayo arrow an arrow imekaa ikiwakilisha kwamba ni kupambana. And also let us look another figure of speech which is sayings, misemo mbalimbali iliyotumika kwenye hii riwaya. Kwa mfano ukurasa wa 34 tunaanza kuona kuna dead is a bird lepers often plucking the unripe fruit, ambapo tunaanza kwamba kuna misemo iliyotumika dead is a bird lepers often plucking the unripe fruits, imeonyesha ukurasa wa 34. And also let us look about message. Message tuangalie kwamba ujumbe tuliopata baada ya kusoma hii kazi ya fasihi. Ndio maana message tunapata baada ya kusoma kazi ya fasihi au dhamira. Unapodhamira, unapopata zile dhamira ndio unapata ujumbe. Kwa mfano dhamira tulivyosema kwamba kuna the issue of African tradition. Kwa mfano kuna tamaduni za Kiafrika ambazo zingine sio nzuri. Ndio maana kwa hiyo lazima tuachane na mila zilizopitwa na wakati au ni mila ambazo zinazoleta madhara katika jamii. Kama mwanafunzi kidato cha tatu ufahamu kwamba na cha nne mfahamu kwamba tunapopata message lazima tuangalie, utumie dhamira ulizopata au ulizosoma kwenye kitabu unazibadilisha. Kwa mfano dhamira ya kwanza umeona kuna African tradition, kuna tamaduni za Kiafrika mbalimbali, kuna zile zingine zina madhara katika jamii. Kwa hizo mila ambazo zina madhara lazima tuachane nazo, na pia lazima tuachane, should avoid exploitation, tuachane masuala ya unyanyasaji. Kwa mfano fisherman alikuwa anawanyanyasa, kwa hiyo lazima tuachane masuala ya unyanyasaji. Ujumbe mwingine tulioipata, to avoid superstition beliefs, kwa sababu tuachane na mila zilizopitwa na wakati ambazo zina madhara katika jamii. And also we should avoid betrayal, tuachane masuala ya usaliti, kumsaliti mwenzako, mmepanga issue lakini unamsaliti. And also should avoid hypocrisy, tuachane masuala ya unafiki. And the last, we are supposed to solve the conflict, or we are supposed to unite, kwamba lazima tu jaribu kuitatua migogoro au tuungane dhidi ya matatizo mbalimbali. So the last, let us look on relevance, tuangalie kwamba kitabu au riwaya yenyewe kwa ujumla The Concubine inahusiana na maisha yetu ya ujumla. Ukiangalia riwaya yenyewe imeandikwa na Mwafrika ambaye ni Elechi Amadi katika kutoka nchi ya Nigeria. Ndio ukiangalia hii riwaya kabisa au novel inajaribu inahusiana na maisha yetu ya Kiafrika kwa ujumla. Ndio maana ukiangalia hata nchi yetu, nchi ya Tanzania, matatizo mbalimbali, tamaduni na sisi hizo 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 ambazo nchi ya Nigeria au kijiji cha Umukachi mila zao na sisi huku tunavyo. Kwa mfano masuala ya miungu, hadi kuna baadhi ya makabila hadi leo wanaabudu katika masuala ya miungu, wanapiga matambiko sehemu za mito, mibuyuni, chini ya mti na sehemu mbalimbali. Ndio maana kuna masuala mengine, masuala ya ndoa, ndoa za utotoni zipo, masuala ya mahali zipo. Kwa hiyo kitabu hichi hapa kinahusiana na maisha yetu ya uhalisia katika jamii. Kuna masuala, hata masuala ya unyanyasaji yapo katika jamii yetu, masuala ya usaliti upo, unafiki upo, na pia migogoro mbalimbali katika jamii zetu za Kiafrika Zipo hata nchi yetu ya Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaligo Dotto Njige, a teacher of literature in English. Usisahau kusubscribe, kulike chini ya hii video. Asanteni sana kwa kunisikiliza.